Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Bwana ni mwema na wakati wote mtazamaji. Ninafurahi sana kuendelea kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Leo tuna somo jingine tena zuri kabisa lenye kichwa kinachosema shida zako unazipeleka wapi? Shida zako unazipeleka wapi? Unajua mtazamaji, kama ambavyo imekuwa ni kawaida, tunafahamu leo kumekuwa na changamoto nyingi sana katika ulimwengu huu na shida nyingi zimetukumba. Sasa ni wapi pa kuzipeleka? Watu wamechanganyikiwa katika shida zao na matatizo mbalimbali ambayo wanakumbana nazo. Sasa na kila mmoja akitafuta wakati mwingine namna ya kuweza kuzitatua au kuzikabili hizo changamoto ambazo anakumbana nazo. Wengi wetu kuishiwa kukatisha tamaa. Tunakatishwa tamaa katika changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo. Hivyo baadhi yetu kuendelea kuteseka na kuumizwa sana kwa sababu hawajui ni wapi pa kuzipeleka shida zao au changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia. Wakati mwingine hata kuchukua maamuzi mabaya ya kuweza kujitoa uhai, na tumeweza kushuhudia hivyo. Hivyo katika somo hili mtazamaji, tutaenda kuangalia ni wapi pa kuzipeleka shida zetu. Shida na changamoto nyingi katika maisha yetu zimewafanya watu kuweza kuwa mbali sana na Mungu. Lakini Mungu bado anaendelea kutupenda, wengi tukiwa hatujatambua wapi pa kuzipeleka shida zetu. Hivyo sasa, karibu nikukaribisha tena mtazamaji wangu mpendwa katika somo letu hili lenye kichwa kinachosema shida zako unazipeleka wapi? Shida zako unazipeleka wapi? Zaidi tutafahamu wapi pa kuzipeleka shida zetu na changamoto zetu katika somo hili, na ndio umuhimu wa somo letu hili. Fungu kuu linalobeba somo zima la maandiko matakatifu au linalobeba somo zima hili linapatikana Marko 10 na ule mstari wa 51. Nitasoma mtazamaji, nalo linasema Yesu akajibu akamwambia, wataka nikutendee nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Tarudia tena. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika maisha tunakumbana na changamoto mbalimbali, lakini bado Mungu anatuhitaji tuweze kumtegemea. Hebu tuombe. Asante Mungu, jina lako litukuzwe sana tunapoenda kuanza somo hili sasa. Roho wako Mtakatifu na malaika zako wakawe pamoja na sisi. Zaidi nifundishe na tufundishe mtazamaji pia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina lako Yesu, amina. Karibu sasa mtazamaji katika somo hili zuri ambalo tunaenda kuliangazia sasa, shida zako unazipeleka wapi? Katika ulimwengu wa leo mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, shida zimewafanya watu kuweza kutaabika sana, hata wengine kukosa mwelekeo sahihi wa maisha yao. Shida hizi zinafanya watu wanateseka na wakati mwingine watu wanakata tamaa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nayo inasikitisha mtazamaji. Katika fungu hili tunamuona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Huyu alikuwa ni kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia. Kama ilivyo kawaida leo vipofu kuketi kando ya njia na viwete kuweza kuomba au kuweza kupata msaada. Hivyo kipofu huyu naye alikuwa ameketi kando ya njia ili kuweza kupata msaada. Lakini katika changamoto yake aliyokuwa akiipitia, bado watu hawakuweza kumsikiliza, maana walizidi kumzonga. Marko 10 mstari wa 47, mtazamaji, inamuelezea zaidi kipofu huyu, ambapo aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti anapita, alianza kupaza sauti yake kwa kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Yesu alipokuwa akipita katika ile sehemu, kipofu mara tu baada ya kusikia sauti ya Yesu anaanza kwa kumwambia ya kuwa anaanza kupaza sauti akiomba aweze kutatuliwa shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walimzonga sana huyu kipofu, maana alionekana kuwa msumbufu Walimkemea, lakini alizidi kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi unirehemu. Marko 10 na ule mstari wa 47. Najua mtazamaji, katika maisha tunakumbana na changamoto mbalimbali na shida mbalimbali. Hivyo haupaswi kukata tamaa. Endelea kumwomba Mungu katika changamoto unayoipitia. Endelea kumsihi Yesu akurehemu. Huyu kipofu anaendelea kwa kusema kwamba Yesu, naomba unirehemu. Yule kipofu alitambua kabisa msaada wake mkubwa pekee ulikuwa ni Yesu, maana hawa watu wenyewe ambao walikuwa nao bado walikuwa na mzonga. Walikuwa na mzonga wakisema ya kwamba kwanza unapiga kelele na utamsumbua mwalimu. Lakini kipofu huyu aliendelea kupaza sauti yake akitaka aendelee kupata uponyaji. Zaidi walikuwa kimzonga ili asipate uponyaji, ndio maana alizidi kupaza sauti akiomba uponyaji kutoka kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mtazamaji, tunapaswa kuendelea kujifunza kutoka kwa Kristo yeye mwenyewe. Patana nami katika somo hili tuweze kuelewa ni kwa namna gani tunapaswa kupeleka shida zetu, na shida hizi tunazipeleka wapi? Ni wapi ambapo tunakosea katika ulimwengu huu na kwa nini tunajuta? Katika changamoto na shida unazozipitia, usiruhusu kukatishwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanadamu wengi leo hupenda kuona wanadamu wenzao wakiteseka. Hivyo kipofu huyu Bartimayo alipokuwa anateseka katika upofu wake, wanadamu wenzake waliweza kumzonga, wanadamu wenzake waliona ya kwamba Bwana anasumbua mwalimu, wanadamu wenzake waliona ya kwamba afai. Hivyo kipofu hitaji lake lilikuwa ni kuweza kuona. Usikubali kukatishwa tamaa, jambo la kwanza katika maisha yako pindi unapokuwa unapitia shida. Sikia mtazamaji wangu, changamoto na shida unazozipitia, wa kwanza kumweleza awe ni Mungu. Sikia, changamoto na shida unazozipitia, wa kwanza kumweleza awe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, Mungu atakuelekeza na kukuongoza kupitia watumishi wake ambao yeye mwenyewe amewachagua hapa ulimwenguni, yeye mwenyewe amewachagua hapa duniani, maana amemtanguliza maana tayari wewe mwenyewe umekwisha mtanguliza Mungu, naye atakuelekeza. Nisikilize vizuri hapa mtazamaji wangu mpendwa, kosa ambalo tunalifanya leo, kosa ambalo leo tunalifanya ni hili hapa. Tunapeleka shida zetu kwa watu wengine kabla ya kumwomba Mungu. Kabla ya kuomba Mungu kwanza, tunaanza kuambia watu wengine, hata atuoneshe jinsi ya kutatua hizo shida na changamoto ambazo tunazipitia. Na hilo ndilo kosa kubwa mtazamaji wangu mpendwa ambalo tunalifanya, kupeleka shida zetu kwa wanadamu wenzetu kabla ya kuanza kumwomba Mungu. Kumbe sikiliza, unapaswa kumwomba Mungu katika changamoto na shida zako unazozipitia, na ndipo hapo Mungu atakuelekeza ni nini cha kufanya kupitia watumishi wake hata ambao amewachagua hapo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo katika changamoto anazozipitia ya upofu alihitaji kuona. Sikia, Mungu anamwambia, je, wataka nikutendee nini? Kumbe jambo la kwanza ni kumweleza Mungu changamoto yako na hatimaye uweze kutatuliwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu uwepo wa Mungu kwanza kabisa, mtazamaji wangu mpendwa, katika shida na changamoto zako unazozipitia. Bwana Yesu asifiwe sana, ili Mungu ajidhihirishe katika shida hizo. Unaporuhusu uwepo wa Mungu kwanza, Mungu anahitaji wewe uweze kumfanya kuwa wa kwanza katika changamoto ambazo unazipitia, na hapo ndipo Mungu atahitaji kuweza kukuponya. Leo Mungu anakuuliza na wewe mtazamaji wangu mpendwa na msikilizaji wangu ambaye wewe unanisikiliza, je, wataka nikutendee nini? Je, wataka nikutendee nini? Yesu yupo kwa ajili ya kukusikiliza mtazamaji wangu. Yesu yupo kwa ajili ya kukutendea jambo lolote ambalo unaliomba, na leo anakwambia, je, wataka nikutendee nini? Kama yule kipofu ambapo aliweza kufatwa, ambapo alipomwendea Yesu, Yesu anamwambia ya kwamba je, wataka nikutendee nini? Taji la kipofu lilikuwa ni kuweza kuona. Je, taji lako wewe ni nini mtazamaji wangu mpendwa? Je, ni ugonjwa? Je, ni changamoto mbalimbali unazozipitia? Bwana anakuuliza leo, je, wataka nikutendee nini? Usijali kusemwa na watu, mtazamaji wangu mpendwa. Inuka tena, simama kwa ujasiri, mwambie Yesu, kutana na shida yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutana na shida yangu. Kama ambavyo kipofu aliweza kusimama kwa ujasiri japo alizongwa zongwa, aliweza kusimama kwa ujasiri japo watu wengine waliona ya kwamba anamsumbua mwalimu, lakini akajipa moyo, akainuka, akamwendea Yesu. Wanadamu hawatakusaidia kitu endapo haujaanza kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika hiyo shida. Utakapomfanya Mungu kuwa wa kwanza katika changamoto hizo unazozipitia, Mungu mwenyewe ataruhusu kuweza kutatua hizo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kipofu alikatishwa tamaa sana, mtazamaji wangu mpendwa, lakini hitaji lake lilikuwa ni kuponywa na Yesu. Nami leo ninakusihi, hitaji lako lilokuwa nalo, kutana naye. Yesu mwenyewe yuko tayari kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipe moyo mkuu, inuka kama yule kipofu ambavyo aliweza kuinuka na hatimaye akamwendea Yesu. Kubali kukutana na Yesu aweze kutatua shida na changamoto zako. Katika somo hili mtazamaji, tunapokuwa tukielekea ukingoni, tunaenda kumwangalia huyu kipofu, tunamwangalia huyu kipofu jinsi ambavyo alikuwa anakatishwa tamaa, jinsi ambavyo alikuwa hitaji lake ni kuweza kuponywa ule kwa sababu alikuwa haoni. Nisikilize mtazamaji wangu mpendwa, na wewe leo unakutana na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo unazokutana nazo wanadamu watakukatisha tamaa. Changamoto hizo unazokutana nazo wakati mwingine zimekuwa kama ni wimbo fulani, watu wanakusema vibaya. Nisikilize, Bwana yuko tayari kukutendea. Bwana anakuita leo, anasema hivi, je, wataka nikutendee nini? Wataka nikutendee nini? Mungu yuko tayari kukutendea lile lilokuwa hitaji lako. Jambo la kwanza la kulizingatia ni hili: katika shida na changamoto zozote mtazamaji ambazo unazipitia, unapaswa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kwa namna ipi? Piga magoti, mwambie Mungu shida yako na changamoto unayoipitia, na Mungu ataonesha njia. Usikimbilie sehemu nyingine kabla ya kumwomba Mungu. Hiyo ndiyo kanuni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mtazamaji wangu mpendwa, usiwaeleze watu kwanza changamoto na shida zako kabla ya kumwambia Mungu kwanza. Maana ukiwaambia wanadamu kabla ya kumwambia Mungu kwanza, leo wanadamu wengi wanafurahia kuona matatizo ambayo wanadamu wenzao wanapitia. Hivyo ukimweleza Mungu kwanza changamoto unazozipitia, Mungu atafungua njia na ataonesha njia na hatimaye majibu yako yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika shida yako Mungu anatupenda sana. Anza kumwambia Mungu kwanza, shughulika na shida yangu, na yeye atakuonesha njia katika changamoto unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awe wa kwanza mtazamaji wangu katika shida na changamoto unazozipitia. Ndiyo, usiende kwa waganga, wapiga ramli, wachawi na wachawi ambao na watu wengine wanaofanana kama hao kuweza kujitia unajisi. Mungu yupo kwa ajili yako na hatimaye ameahidi kukusaidia. Anachohitaji ni wewe tu kuendelea kumuomba na hatimaye aweze kukupatia majibu ya maswali yako na changamoto zote unazozipitia. Mungu yuko tayari kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kipofu aliweza kuponywa, wewe ni nani mtazamaji usiweze kuponywa ugonjwa wako? Kama kipofu aliweza kutatuliwa shida yake, wewe ni nani hadi usitatuliwe? Mungu yule yule aliyemponya kipofu ndiyo Mungu huyu huyu anayesikia shida zetu leo. Mungu yule yule aliyemponya kipofu ndiye hivi leo anahitaji kuponya ugonjwa wako. Mungu yule yule aliyemponya kipofu ndiye leo anahitaji kuweza kutatua shida na changamoto mbalimbali unazozipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea ukingoni mwa somo hili, mtazamaji wangu mpendwa, nisikilize vizuri tena hapa. Wala shida hizo unazozipitia mtazamaji wangu mpendwa zisikutoe kwa Mungu. Leo anakuita akisema, mwanangu, wataka nikutendee nini? Mwanangu, wataka nikutendee nini? Kama yule kipofu Bartimayo. Je, wewe unahitaji Mungu akutendee nini? Hitaji lako ni lipi mtazamaji? Hitaji lako ni lipi mpendwa? Unahitaji Mungu akutendee nini? Imani yako kwa Mungu ndiyo ngao na kinga pekee dhidi ya magumu unayopitia mtazamaji wangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipofu aliambiwa na Yesu aenende zake, maana imani yake ilimponya. Ukisoma pale Marko 10 na ule mstari wa 52, mara tu baada ya Yesu kukutana na yule kipofu, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Maana aliweza kutengeneza tope na akampaka, akatengeneza mate pale na hatimaye akaweza kumpaka kipofu akaweza kuona. Ukisoma pale Marko 52 anamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Mtazamaji, nikusihi na kukuomba, imani yako uliyokuwa nayo kwa Mungu, imani yako ya kuendelea kumtegemea Mungu ndiyo kinga pekee dhidi ya changamoto zote unazozipitia na dhidi ya shida ambazo unazozipitia. Mungu yuko tayari kuweza kukujibu. Nami leo nakwambia mtazamaji na msikilizaji wangu, imani yako kwa Mungu Ndiyo jibu la mahitaji yako. Amini, ukimwomba Mungu utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko tayari. Ikiwa ni shauku yako ya kwamba Mungu akutendee lililo hitaji lako, lakini mtazamaji wangu unasema ninahitaji Bwana nami anitendee kama yule kipofu alivyomtendea, kwa sababu sasa umefahamu ya kwamba kumbe kanuni ya kwanza ni kumwomba Mungu ya kwamba akuoneshe njia dhidi ya changamoto unazozipitia, dhidi ya matatizo yako ambayo unakumbana nayo. Na unasema ya kwamba Mungu, ninaomba unipatie nguvu tena. Unasema Mungu, ninaomba ukutane na shida yangu, maana Mungu anasema wataka nikutendee nini? Je, ni ugonjwa uliokuwa nao? Je, ni shida ambazo unazipitia? Mimi sijui shida yako mtazamaji, lakini Mungu yuko tayari kuweza kuitenda. Mahali ulipo, mwambie shida ambayo unaipitia, maana amesema wataka nikutendee nini. Hata kwa kimya kimya, mahali popote ulipo mtazamaji, Mungu anasikia na yuko tayari kutenda. Nami ninaenda kuomba kwa ajili yako. Changamoto yote unayoipitia isikutoe kwa Mungu. Shida zote unazozipitia zisikutoe kwa Mungu. Naenda kuomba kwa ajili yako mtazamaji, na tuombe. Asante Mungu, jina lako litukuzwe. Asante kwa mtazamaji huyu. Tumejifunza somo zuri Bwana, somo ambalo linahusiana na kupeleka shida zetu zote kwako. Kumbe shida na changamoto Bwana ambazo tunazipitia tunapaswa kuzipeleka kwako. Ninamwombea mtazamaji na msikilizaji ambaye Bwana ananitazama na kunisikiliza. Ikiwa ni mgonjwa, Yesu nenda kamponye kwa jina lako. Ikiwa kuna changamoto mbalimbali ambazo anazipitia, Yesu kutana na changamoto hizo, imani yake Bwana kwako na iwe kinga dhidi ya mambo hayo ambayo anayapitia. Endelea kumsaidia kwa namna pekee Bwana. Asante kwa sababu umesikia, na asante Bwana kwa sababu umetenda. Yule mgonjwa amepona, lakini Bwana hata yule ambaye katika changamoto yake mbalimbali anayekumbana nayo, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya kiuchumi, Yesu umekumbana naye. Sikia, Bwana amekwisha kutendea. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Asante Yesu kwa sababu umemtendea huyo kijana. Asante Yesu kwa sababu umemtendea mtumishi wako. Kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki sana mtazamaji wa JR Mtita TV, lakini pia katika mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Vijana na Injili. Tukutane tena kipindi kijacho kwa ajili ya kuendelea kubarikiwa na mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana, tukutane tena kipindi kijacho.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.